Idhaa ya Kiswahili ya DW katika dhifa ndogo ya kumwaga mwenzetu Samia Othman.
Because they have not even reached that age.
Hapa DW kuna wale unaowasikia redioni na wale wanaofanya kazi nyuma ya kipaza sauti, na mmoja ya walio nyuma ya kipaza sauti alikuwa Samia, ambaye leo amestaafu rasmi baada ya kuitumikia idhaa ya Kiswahili kwa miaka 42. Kwa miaka yote hiyo, Samia Othman alikuwa akiyashughulikia maoni yote ya wasikilizaji wetu, ikiwa ni pamoja na barua za njia ya posta, barua pepe, ujumbe wa simu za mkononi na hata mashindano ya idhaa ya Kiswahili. Mwenyewe anasema atawakumbuka sana wafuatiliaji wa DW.
Nitakuwa na wamisi wasikilizaji wangu. Kuna wengine manake ambao ndo walikuwa wakiniandikia kila wakati private, mpaka juzi kuna baadhi nimewaandikia private kuambia sasa naondoka. Hata kuna wengine, kwa mfano kuna mmoja huyo Kasim Kishuka kutoka Pemba, yeye ananiambia, "Bi Samia, basi sasa barua zangu zitakuwa hazisomwi tena." Nikaambia hapana, kuna mwenzangu atakuja ataendelea na hiyo kazi na vitu vitakuwa kama kawaida.
Kwa wote hapa DW leo imekuwa ni mchanganyiko wa furaha na huzuni, lakini hakuna zaidi ni kumtakia kila la heri Samia Othman.